Naam, ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kila sifa njema anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwaendee mitume wake na manabii wake aliowatuma katika ulimwengu huu kuja kutufundisha au kutuletea ukumbusho wa namna gani tunapaswa kuishi kwa kufuata misingi na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na akamfanya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa ndiye mwisho katika manabii. Ndugu zangu, jana tumezungumza swala la Dajjal, tukazungumza na baadhi ya ishara za kufunguliwa kwake, tukazungumza juu ya fitina zake, tukazungumza mambo mengi kuhusiana na Masihi Dajjal. Nitumie fursa hii kukukumbusha wewe ndugu yangu unayenisikiliza na kunitizama ya kwamba tunaishi kipindi hatari katika maisha ya mwanadamu tangu kuumbwa kwa baba yetu Adam alayhi salam mpaka sasa. Na kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ni kipindi ambacho tangu huko nyuma hakuna mwanadamu ambaye aishawahi kukutana na kipindi kama hichi ambacho mimi na wewe leo tumekutana nacho. Kipindi hichi ni kipindi cha fitna za Masihi Dajjal. Ndugu zangu, leo tunazungumzia juu ya dalili ya kiyama ya viumbe wanaoitwa Yaajuj wa Maajuj. Waislamu wengi saizi mtizamo wetu ambao tuko nao tunafahamishwa kwamba Yaajuj wa Maajuj ni madudu fulani, ni mavitu hivi, siku yakifunguliwa yatakapotoka huko milimani yatakuja hapa, yatakuja kuyatafuna magorofa ya pale Unguja pale mjini pale, yote haya yatatafuna, yatamezwa, watapita hapa misikitini, watakula watu, watakula kila kitu mbele yao watakuwa wanakula. Ndugu zangu, ufahamu huu sio, tunayo sababu ya kusema kwa nini ufahamu huu sio, kwa sababu hauendani na Qur'ani na Sunna. Sisi Waislamu mwongozo wetu ni Qur'ani na Sunna. Turejee kwenye Qur'ani na Sunna. Yaajuj wa Maajuj ni kina nani na ni watu wa aina gani na wako wapi, walifungiwa wapi na sasa hivi wako wapi? Kwa sababu sasa hivi washafunguliwa. Ndugu zangu, Qur'ani na Sunna vinatufahamisha ya kwamba Yaajuj wa Maajuj ni watu kama ambavyo mimi na wewe tulivyo, na sio madudu wala sio majitu wala sio magiant wala mazombi wala manini. Tafsiri ya mwana mufassirun huyu mkubwa sana huyu Ibn Kathiri anasema Yaajuj wa Maajuj wanatokana na mtoto wa tatu wa Nabii Nuhu alayhi salam. Mtoto wa Nabii Nuhu alayhi salam alikuwa akiitwa Yafith, alikuwa anafanya ufisadi sana katika watoto wake. Yaani tunasema leo mzee ukiwa na watoto 10, kuna mtoto ambaye lazima tu atakuwa anakupasua kichwa, atakushinda. Sasa huyu ndo alikuwa na kizazi chake kiliwazaa hawa Yaajuj wa Maajuj. Na katika historia huyu mtoto wa tatu wa Nabii Nuhu alayhi salam, kizazi chake ndio kiliwatoa watu ambao asili yao leo ni wazungu, kizazi chake. Kwa hivyo hawa Yaajuj wa Maajuj wanatokana na mtoto wa tatu wa Nabii Nuhu alayhi salam. Bila shaka mwanadamu hawezi kuzaa kitu ambacho kitakuwa ni nje ya binadamu. Sidhani kama mwanadamu leo anaweza kazaa giant au akazaa zombie, hapa haiwezekani. Kwa hivyo Yaajuj wa Maajuj ni watu kama mimi na wewe tulivyo, na wanatokana na mtoto wa tatu wa Nabii Nuhu alayhi salam. Hawa Yaajuj wa Maajuj, Qur'ani inatoa majibu ya sehemu ambayo walifungiwa na sababu gani ilipelekea mpaka wakafungiwa. Kipindi cha nyuma huko palikuwa pana mtawala mmoja aliyekuwa amepewa nguvu kubwa na Allah vizuri kabisa, alikuwa akiitwa Dhul Qarnain alayhi salam. Huyu alikuwa ni mfalme aliyeshika maeneo makubwa sana kama ambavyo Suleiman alishika maeneo mengi duniani hapa. Sasa Allah anasema wakati mmoja huyu mja wake alikuwa akitembea tembea, akaenda kurejea kwenye Sura Kafi aya ya 83 mpaka 96 pale, kisa kizima cha safari hii ya Dhul Qarnain utakipata pale. Hatuwezi kueleza kwamba Yaajuj wa Maajuj wamefungiwa wapi na hatuwezi kujua sehemu gani walifungiwa bila kuweza kuitafiti safari ya Dhul Qarnain, alikopita, alipita wapi, akafika wapi, akawakuta wapi, akawafungia wapi. Wapo wanaosema ambao wamefungiwa kwenye ukuta huko China. Ukiwauliza hawana ushahidi wa Qur'ani na Sunna wala aya wala hadithi, hawana. Wapo wanaosema sio wamefungiwa sehemu gani huko, hawana dalili yoyote ambayo wako nayo. Sasa hivi kuna wanaosema labda bado wamefungiwa, wapo huko kwenye milima, mabondeni wamefungiwa.
Hawa watu tukiwauliza mna ushahidi gani, tuambieni hiyo milima waliofungiwa hiyo iko sehemu gani kwa saizi hivi, kwa sababu Qur'ani 16:89 inasema Qur'ani inatoa majibu ya kila kitu, yani inabainisha kila kitu ambacho wewe unakijua. Qur'ani inabainisha. Kwa kama unasema kwamba wamefungiwa milimani huko saizi mwaka huu 2024 bado wapo huko, basi mje na ushahidi hiyo milima iko wapi tukaione, tukawaangalie na sisi. Majibu hawana. Tuonyesheni hiyo milima iliyofungiwa bado huko iko wapi? Hiyo milima haionekani na haipo saizi kwa sababu ishavunjwa, washatoka muda, wako duniani wanakula maisha saizi na wanaendelea kutujengea fitna ili tuweze kukosana na Mola wetu kila siku. Sasa Dhulkarnain wakati mmoja alitoka, maana manabii wa Mwenyezi Mungu na waja wake wema wengi wanatoka maeneo ya kaskazini, mashariki ya kati huko. Sasa wakati mmoja akatoka akaenda sehemu, Qur'ani ina ripoti sura Kahfi, anasema alienda mpaka sehemu akakutana na Ainun Hamia. Hii Ainun Hamia ni chemchem yenye tope jeusi, na Ibn Kathiri anasema maana hii Ainun Hamia, chemchemu yenye tope jeusi, ni ile Black Sea pale, bahari nyeusi pale iliyoko pale maeneo ya mashariki ya kati pale baina ya Russia na Georgia. Alipofika pale akaendelea mbele, Qur'ani ya ripoti, akaendelea akauendeleza mwendo mbele yake kidogo, akakutana na watu akaripoti. Wale watu wakasema, ewe Dhulkarnain. Alikutana na grupu la kwanza la watu katika lile eneo pale, wakasema, ewe Dhulkarnain, hakika Yajuj wa Majuj wamekuwa wakitufanyia ufisadi sisi katika eneo letu. Akapokea taarifa ya kwanza akawaacha, akaendelea tena mbele mpaka akakutana na watu wengine tena, wakaja wakaripoti kwa kutia mkazo, ewe Dhulkarnain, hawa Yajuj wa Majuj wanatufanyia sisi ufisadi katika hii eneo yetu hapa. Je, tukulipe ujira ili uweze kutujengea baina yetu na wao kizuizi? Akaambia, alionifadhilisha Mola wangu ni mengi kuliko nyinyi ambao mtanipa, basi nisaidieni tu kwa nguvu zenu, nitawajengeeni kizuizi baina yenu na wao. Basi akajenga, akajenga, akawajengea, akaziba ule ukuta pale safi. Qur'an ina ripoti na hadithi kwamba aliwafungia katika moja ya milima miwili mikubwa sana, katikati pana eneo la uwazi, kwa aliwatenganisha na wale watu. Kipindi hicho teknolojia ya kusema si unapanda na mahelikopta manini mikuta ufanye kwa hayapo. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kuweka ukuta na wakashindwa kusurvive. Kusema hapa atatoka, ile milima ni mikubwa, kwa mtu mpaka atoke pale, akitoka manake anaweza akatokea upande ambao sio. Kwa hiyo wakawa wamekaa pale chini, hawakuweza kufanyaje? Hawakuweza kutoka. Leo mlima Kilimanjaro unapanda kwa sababu watu wengi wana teknolojia, mambo mbalimbali yameboreshwa na nini. Lakini zamani huko ushasikia kipindi cha miaka ya nyuma mtu anapanda mlima Kilimanjaro, hapandi. Lakini leo watu wanapanda kwa sababu mambo mengi yamekuwa kisasa, yameboreshwa. Watu wanapanda, wanakata siku tano ngapi njiani, wanakaa wanaenda tena mbele. Mambo yamebadilika. Kwa hivyo akawafungia katika hii milima. Hii milima ipo kando kando ya Ainul Hamia, Black Sea. Hata kama Dhulkarnain alifika katika eneo la Black Sea na akakutana na hii kesi ya hawa watu, bila shaka maeneo aliyowafungia hawa Yajuj wa Majuj ni pale pale mkabala, sio mbali. Haiwezekani awachukue pale aende akawafunge China, na haijaeleza kwamba aliwachukua akaenda kuwapeleka sehemu, aliwatenganisha tu, maana alikuwa ni mfalme, kwa aliamrisha tu, wekeni huko, jengeni kizuizi hapo, njoo tujenge kizuizi. Kwa hiyo Yajuj wa Majuj walifungiwa katika milima hii ambayo iko pale kando kando ya Black Sea, inaitwa saizi kwa jina la Caucasian Mountains. Leo mkitembea katika jiografia ya ramani ya dunia mtaiona hii milima iko pale mikubwa kabisa. Sasa baada ya kupita muda, Mtume sallam kipindi chake cha mwisho wa uhai wake, Zainab binti Jahsh radhiyallahu anha anaripoti katika hadithi inayopatikana ndani ya kitabu cha Sahihi Muslim, hadithi nambari 2880 mpaka 81. Imam Bukhari naye kapokea hadithi hiyo hiyo katika kitabu chake, hadithi nambari 4300 kitu kama na 47. Anasimulia Zainab binti Jahsh anasema, wakati mmoja tulikuwa tumekaa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa amelala, akazinduka usingizini akasema, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Akasema, mimi nawatahadharisheni Waarabu kwamba karibuni kuna ghasia inakaribia kuja, kuna ghasia inawakaribia kuwakumba Waarabu ikiwa ikatokea kile kizuizi kilichofungwa baina ya Yajuj wa Majuj kitafunguliwa. Mtume alikuwa anapewa taarifa kwenye ndoto kwamba kile kizuizi kile kinakaribia kufunguka.
Kinakaribia kuachiwa kile kifungu, kile kizuizi. Hadithi nambari 81 pale mbele ikaja ikaongezea tena mkazo. Nani Mtume anasema leo kile kizuizi kilichokuwa kimefungwa, Mtume anasema sasa wazi, kile kizuizi kilichokuwa kimefungwa baina ya Yajuj wa Majuj leo hii kimefunguliwa, na akaonesha ishara hii hapa, alama hii hapa. Sasa msimuliaji sio kwamba ndo kauli ya Mtume. Mtume alifanya hivi ila hakusema hii alikuwa anakusudia nini. Msimuliaji akasema hii ni namba 90. Mufasiruna wakasema hii inakusudia eneo dogo ambalo limeachia katika ile sehemu ya kile kizuizi, ndo ina maana hii hapa. Sasa kuna ambao wanasema hawajafunguliwa na ile alama hivi ilikuwa ina maana ni kaeneo kadogo kanaweza kufunguka. Tuwaulize, toka miaka 1400 imepita sasa, kale kaeneo kalikuwa kambakia hivi mpaka leo Sheikh? Kale ka alama ambako kametoka kaka kale achia hivi katabaki mpaka leo vile vile, hajafungua mpaka miaka 1000 imepita tayari. Sisi ufafanuzi wetu tunawaambieni ya kwamba hii alama hii ni alama namba 666. Ni alama ambayo inamtambulisha Masihi Dajjal. Utakapoona alama kama hii sehemu yoyote, ujue hilo eneo Dajjal anahusika katika hilo eneo. Hii ni namba kodi ya Masihi Dajjal. Na hii ameielezea Masihi bin Maryam katika kitabu chake katika maelezo yake ya Injili, wanafunzi wake kwa wakisimulia habari zake. Kwa sababu kila mtume huko nyuma alikuwa anatahadharishwa juu ya uzito wa fitna za Dajjal. Kwa hivyo hata Masihi bin Maryam naye pia alikuwa ni mtume. Kwa hivyo naye alipewa habari kwamba kuna huyu Masihi Dajjal, naye akawatahadharisha watu wake, akawaambieni kitawajia watu kipindi ambacho mtu hatouza wala kununua mpaka awe na alama ya mnyama. Hiyo alama ya mnyama ni nyepesi sana kibinadamu, tumeweza mkaipigia mahesabu, ni namba 666. Hii ndio kodi ya Masihi Dajjal. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akaonesha katika ishara hii hapa hivi. Hii alama hii ni namba 6 ika hivi. Hivi vidole vinachukua alama ya kwamba ni sita, ziko ngapi? Ziko tatu. Hii ni namba 6. Hata juzi kuna pope mmoja wa kule, pope wa Kikristo yule wa Vatican, alionyesha ishara hii hapa wakati anaelezea mambo yake ya kimadini na nini kwenye conference, akaonyesha alama hii hapa. Juzi kati mama yetu hapa, Mama Samia, naye pia katika mkutano wake alipokuwa akisema Tanzania oe, akaonyesha alama hii pia. Biden naye akaonyesha alama hii pia. Kila kiongozi duniani anaonyesha alama hii hapa. Sasa hii ni alama ya kumtambulisha Dajjal, kwa maana pale mtume alikuwa anaunganisha matukio kwamba hapa kuna uhusiano wa moja kwa moja kati yao hawa, kufunguliwa kwao hawa na kufunguliwa kwa Masihi Dajjal na utendaji wao wa kazi pia huko kuna uhusiano wao mkubwa ambao wako nao. Kwa hiyo hii dalili ni katika, kuna hadithi nyingi sana amezipokea kina Imamu Ibn Majah, kina Abu Daud. Nimezungumza hizi chache sababu muda tukikaa tunazichambua wewe ndio ukatumia muda mrefu sana. Kwa hivyo ukuta wa uliokuwa umefungwa baina ya Yajuj wa Majuj ukafunguliwa mwishoni kabisa mwa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana Zainab binti Jahshi mkewe huyu kamuoa mwisho mwisho kabisa katika wake zake. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba ilikuwa ni kipindi cha mwisho wa uhai wake, sio mwanzoni mwa uhai wake. Dola ishasimamishwa kama ilivyokuwa ada tu. Baada ya mwanafunzi kufundishwa, mwanafunzi yeye anasoma shule darasa mpaka la saba, Zanzibar mpaka darasa la ngapi mnasomesha watoto? La ngapi? La 4, 12, form 2. Hasa ni kawaida kwamba mtoto anapofika darasa la sita lazima apewe mtihani darasa la saba ili approve kile ambacho kakisoma kwa miaka 6 huko nyuma. Basi ndivyo ilivyokuwa Waislamu sisi, baada ya kuwa mtume kashaletwa kwetu, katufundisha kila njia na mbinu za kuweza kuziepuka fitna na kujikinga na fitna, ilifika wakati za Waislamu wapewe mtihani. Na mtihani huo ni upi? Ni ule ambao mtume aliwaahidi kwamba wa kufunguliwa kwa Masihi Dajjal na hawa Yajuj wa Majuj. Kwa hivyo Yajuj wa Majuj wakafunguliwa wakati ule wa mwisho wa uhai wa Mtume sallam, kwa kuwa bosi wao anajua iwapo huyu mtume yuko hai. Maana kipindi kile katika hadithi ya Tamimu Dari aliuliza pale, aliuliza hivi, nipeni habari ya mtume yule ambaye hajui kusoma. Wakamwambia kina Tamimu Dari kwamba yupo, tupo naye. Akamwambia basi ole wake ambaye hatomfuata, kwa sababu asipomfuata huyo atapotea. Kwa hiyo hakuweza kuanzisha vitimbi vyake wakati huo, sababu anajua upinzani utakuwapo mkubwa. Na mtume akakaa kidogo akaweza kufariki. Sasa hawa Yajuj wa Majuj baada ya kuteremka kwenye ile milima ambayo walikuwa wamefungiwa kule, wakashuka katika ardhi. Mtume anasema Watakapoteremka wale watapita katika Bukhairati Tabari, watayakausha yale maji. Hii jana tumezungumzia hii Bukhairati Tabari ni ziwa pale katika taifa ambalo leo linaitwa la kigaidi la Kizayuni pale linaitwa taifa la Israel. Tumeshuhudia Masihi Dajjal ahadi yake akitoka ni kwenda kunywa yale maji. Na Mtume anasema watakapotoka hawa Yajuj wa Majuj wataenda kunywa yale maji. Tunapata picha bado kwamba hawa jamaa wana uhusiano kati ya Dajjal na hawa Yajuj wa Majuj, wana uhusiano. Sasa hawa Yajuj wa Majuj baada ya kuteremka milimani wakashuka katika ardhi, wakaunda dola yao ya kipagani ilikuwa ikiitwa Khazarian Empire. Kama kawaida ya dola lazima inatamani kutawala maeneo mengi, ishike maeneo mengi, yani ishike, iendelee kusharada hadi kupata nguvu katika maeneo mengi. Kila dola ina kiu hiyo. Kama Zanzibar tu hapa leo unaona kuna maeneo mengi ukisema utake kujitawala au ujitenge na serikali, bila shaka utapigwa vita, kwa sababu wanataka wao wa control maeneo mengi na washike maeneo mengi. Hawa Khazarian Empire wakatoka pale wakaenda katika kisiwa cha London. Wakaenda kule wakaunda mji wao kule unaitwa Yorkshire. Na tunakumbuka jana tumeelezea kwamba Dajjal yupo kule katika kile kisiwa. Alikuwa kile kisiwa kipindi hicho, alifungiwa kule. Tulizungumza jana. Walipoenda kule wakaunda mji wao wa Yorkshire, na kule ndiko ambako walikutana na Masihi Dajjal na ajenda za kwanza wakakutana sasa kila mmoja na ajenda yake. Yajuj wa Majuj lengo lao wenyewe ni kutawala dunia. Masihi Dajjal lengo lake yeye ni kutoka pale London afikishwe katika ardhi takatifu Jerusalem pale ya leo, ili aje atawale pale, naye anataka atawale, lakini yeye cha kwanza anataka yeye ni kutolewa kule afikishwe pale Jerusalem, ndio ambacho yeye anakitaka yeye. Kwa hiyo wakawa wameshare pale kama vile zimeivana. Sasa hawa Yajuj wa Majuj ili watoke kwenye ile asili yao ya Yajuj wa Majuj waingie kwenye mfumo wa watu wengine duniani, waingiliane na watu, watatumia mbinu gani? Kiongozi wao aliyekuwa akiitwa King Bulan akasema, wakawa wanajadiliana, wanasema tukiingia sisi kupitia Waislamu, Waislamu wana mzozano na Wakristo, kwa hiyo tutafeli mission yetu. Tuingie kupitia Wakristo pia, wao wote wana mzozano na Waislamu, tutafeli mission yetu. Wakakubaliana waingie kupitia mwamvuli wa Wayahudi sasa, kwa sababu Mayahudi wote wao wana urafiki baina ya Waislamu na Wakristo. Myahudi waga ni mtu ambaye yuko pande zote, wanafiki wengi kule sana. Kwa hivyo wakaingia kupitia mwamvuli wa Wayahudi, ila wao hawakutaka kujiita kwamba wenyewe ni Wayahudi wa imani. Wao wakajiita sisi, hawakutaka kujiita kwamba wao ni Wayahudi wa kikabila, wani Bani Israel. Wenyewe wakajiita wenyewe ni Wayahudi wa kiimani. Majina mengine wanajiita kwamba wenyewe ni Wazayuni. Kwa hiyo wakaingia kupitia huu mwamvuli. Sasa mwaka 1949, 48 mpaka 49, kule kule London ambako ndiko palikuwa pana hiyo mkutano wao baina yao na Dajjal, pakawa pana watu wengi sana, na Uingereza ilikuwa tayari ishashika maeneo mengi duniani, ishapiga piga vita maeneo mengi, imecontrol maeneo mengi, ndio kama vile mtawala wa wakati huo. Waziri mkuu wa mambo ya nje, waziri wa mambo ya nje wakati huo alikuwa akiitwa Balfour. Akaanzisha azimio la kuanza kuwarudisha. Umeona sasa hapa hivi chezo hapo. Pale ardhi takatifu palikuwa hamnaga taifa linaloitwa Israeli mwaka huo. Palikuwa panaitwa Quds, ni ardhi takatifu. Palikuwa pana mji pale wa Jerusalem pale upo vile vile. Palikuwa pana Wayahudi ambao ni Waislamu ambao walimkubali mtume pale, wako pale, ambao tunashuhudia mpaka leo wako pale. Tukumbuke Mayahudi wa kabila ni katika Bani Israeli. Na katika hao Mayahudi wako ambao mtume alipowakuta pale Maka na Madina, wapo ambao walisilimu wakakubali Uislamu, na wapo ambao walimpinga wakaendelea kubaki na Uyahudi wao, wapo ambao walimkubali Masihi bin Maryam, na kwa ujumla wao wote hawa wakaitwa Ahlul Kitab, kwamba ni Mayahudi na Manaswara kwa umoja wao. Sasa wale Wayahudi ambao walimkubali mtume wakaendelea kubakia pale ardhi takatifu. Lakini sasa kumbuka kuna wao Wayahudi feki ambao wamejiingiza kwenye Uyahudi wako kule London. Sasa njia pekee ya kwanza kumwandalia makazi Masihi Dajjal pale ardhi takatifu ikaanza kufanya kazi. Huyu waziri akaanzisha azimio la kuwarudisha Wayahudi nyumbani kwao. Tunawapeleka Wayahudi nyumbani. Kipindi hicho pakaanzishwa jina la pale la kuwapa wale Waislamu wale Wayahudi ambao ndio eneo lao halisi pale, pakaundwa jina la kuwapa pale, jina hilo wakaliita Wafilisti, wakasema wanataka tuwaite Wafilisti. Na wenyewe na vitabu vyao pale vya dini yao wenyewe Wazayuni hao. Kwenye kitabu chao wenyewe kumpiga Mfilisti ni halali. Kwa wakaita hawa wakazi wa hili eneo hawa ni Wafilisti. Waislamu bila kuuliza, bila kuwaza, tukalipokea jina kabisa safi. Tukawaita na sisi hawa ni Filistini. Hayo ndio makosa ambayo tuliyafanya kipindi hicho. Tukakubali jina lao bwana, ndio hao ni Wafilistini, Filistini, Filistini, Kiarabu ni Filistini. Sisi Kiswahili tunasema Palestine. Kwa hiyo wakaitwa Wafilisti pale. Kwa hiyo wakawa wanawatoa wale Mayahudi wao wale hawa Yajuju wa Majuju, wakawa wanarejea pale ndani, wanawafukuza wenyeji, wanaingia wao. Kimuonekano ikawa ni kwamba wao wanawafukuza Wafilisti kwa sababu Wafilisti pale walivamia kipindi cha Nabii Daudi. Kwa hiyo wakapigana sana vita pale, wakamuua yule Goliathi, yule Jaluti yule akauliwa na Daudi. Qur'ani imeripoti Suratul Baqara. Sasa wakawa wao kwenye maandiko ni kwamba wanawatoa wale Wafilisti, wanaingia wenyewe wenye ardhi yao. Kumbe kiuhalisia wanaoingia ndio manyamera, wanaotolewa ndio wanauhalisia. Toka mwaka huo mpaka leo, Sheikh. Maandalizi yanaendelea pale kwenda kuwahamisha, kuwatoa. Lengo kubwa ni nini? Pale katika lile eneo wanataka waunde taifa lao pale ambayo wanaita Israel au Greater Israel. Wana mpango wa kuchukua maeneo mengi pale kuanzia Misri huku. Misri washachukua. Miaka ya nyuma palipigana vita pale baina ya Israel na nchi sita za Kiarabu pale. Mwisho wa siku Waislamu hatuna tena umoja, ilifika stage nchi moja ikazipiga nchi sita na ikamega eneo katika eneo la Misri katika mto Sinai pale. Sasa malengo yao hawa ni kumega maeneo sasa, kuchukua eneo katika Irani kidogo, kuchukua eneo katika Syria, Yemen, Lebanon, wachukue maeneo watengeneze taifa kubwa pale ambalo litakuwa likiitwa Greater Israel. Ndio malengo yao. Haya yote ni maandalizi ya kumkaribisha Masihi, Masihi Dajjal sasa huyo Masihi wa uongo. Kwa hivyo ndugu zangu, hawa ndio Yajuju wa Majuju. Na pale saizi kinachoendelea pale tunakishuhudia pale ni katika mwendelezo wao wa kuwatoa wale Waislamu pale, wale maana wale pale ndio Bani Israeli, mabaki baki yao ndio wale pale. Wale ndio Mayahudi ambao walimkubali Mtume, ndio wako pale, ndio ambao wanaendelea kufukuzwa pale, watoke wahamishwe pale. Toka miaka hiyo wamekuwa wakiwashambulia, vita vikipoa wanamega eneo, wakiwashambulia vita vikipoa wanamega eneo. Na saa hizi wamewatengenezea mtego mwaka huu, mwaka jana hapa wamewatengenezea mtego fulani kidogo tu, wakajichanganya, wamewalipua lipua pale Gaza, nako washachukua na kwenyewe tena. Sasa hizi wanangojea utaratibu mpya utangazwe, lile eneo itakuwa ni eneo la Israel tena, sio tena Gaza Palestine. Eneo la Israel. Tena itakaa kaa kidogo, patatengeneza visa wale Waislamu wa West Bank ambao wamebakia pale kwenye Masjid al-Aqsa. Umeona walivyofanya, wanazidi kusogea mdogo mdogo, watafika lile eneo, hawana pressure, ni mdogo mdogo, wanasogea pole pole. Wale Waislamu ambao wako West Bank nao ile eneo ambalo limebakia saizi pale, watakuja watapaporomosha pale, wanachukua complete sasa ile eneo kabisa. Leo tukio lile kama lile linaendelea pale, Waislamu katika misikiti yetu tumekaa kimya kabisa. Nimesikia juzi kuna Waislamu wanasema jamani, kila mmoja asome Suratul Fil mara tano tano, asisite kusoma, asome. Tukisoma hapo Allah atafanya nusra pale kwa Waislamu, ndugu wetu wa Kiislamu pale pale Palestina. Atafanya nusra pale, ataokolewa. Ndugu zangu, tunafikiri Mwenyezi Mungu kazi yake yeye ni kutia nguvu kwenye juhudi. Allah anasema sisi tunamtia nguvu yule ambaye anafanya juhudi katika njia yetu. Sisi kumwezesha tu, kumuongezea tu power, nguvu. Wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatangaza Uislamu mwanzo mwanzo, palikuwa pana makafiri wale wa Kikureishi pale, wakawa wanamendea usiku wakammalize pale ndani. Akaletewa taarifa za kiintelligence, bwana wanakuvamia usiku hapa. Mtume haraka haraka kimbia usiku ule ule. Baada ya kukimbia ndo akaenda akaomba dua, Mola wangu wao wasinione hawa, mimi wasituone huku tulipo. Kwa mtu kabla ya kuweza kuomba kitu, fanya kwanza juhudi, tahadhari. Hata sisi leo tumekuwa kama wana wa Israeli kipindi kile wako na Nabii Musa, wanaambiwa ingieni kwenye huo mji mkawashambulie wenyeji wenu, wao wenyeji huko, mchukue nyinyi eneo. Wanaambia Musa, ndani ya huo mji hakika wapo watu majabari, Yaani bora uende wewe na Mola wako, sisi tuko hapa tunakusubiria. Mkimaliza sisi tutaingia, ila sisi kupigana nao watu sisi hatuwezi kupigana. Na sisi leo ndio tuko hivyo, tunaituma Suratul Fil ikapigane. Sisi tumekaa misikitini, majumbani, tunakula viyoyozi. Kile ambacho kinaendelea pale kwa ndugu zetu, kile ambacho wanapaswa kufanya katika saizi, kwa sababu pale iwe isiwe, ile eneo lazima wachukue wale Wazayuni, wale Yajuj Majuj, lile eneo lazima wachukue, kwa sababu dunia nzima hii saizi wao ndo ambao wanafanya kazi. Sasa hivi Masihi Dajjal anawatumia hawa kama askari wake, na ili kufanikisha hilo saizi kuna taasisi kuna zile kampeni zake zile ameziweka. Kwa mfano kuna United Nations, Umoja wa Mataifa, wote hao ni wale wale, wameenea maeneo mengi mengi duniani, wameyashika hapo kiganjani kwao hapo. Media zote unazojua wewe ziko kiganjani kwao hapo, hawezi kuposti kitu nje ya matakwa yao. Ndio maana nashuhudia pale vinavyoripotiwa sana mitandaoni, akipigwa Israeli tu mnasikia kuna taarifa yamezagaa sana mitandaoni, ila akipigwa Palestina kimya. Kwa ndugu zangu, hawa jamaa lazima wachukue lile eneo. Kitendo cha kusema kwamba hawatochukua lile eneo ni sawa na kusema kwamba kiyama hakitokuja, kwa sababu zile ni ishara za ujio wa kiyama. Lazima wachukue lile eneo pale, Masihi Dajjal aje, Imamu al-Mahdi aje, Masihi bin Maryam aje, kisha baada hapo kiyama kitokee. Sasa hivi tunapata picha dhahiri kabisa kwamba ujio wa Imamu al-Mahdi upo karibu sana sasa hivi, kwa sababu hivi karibuni tu patapigana malhama. Mtume anasema malhama, au kwa lugha nyingine Qur'ani imeitaja adukhani, siku ambayo ni kuu hiyo, siku ambayo moshi utarindimka katika anga. Allah anasema basi ngojeeni siku ambayo mtaona anga inaonesha moshi ulio dhahiri. Huu moshi utasababishwa na kwamba sasa hivi, zamani silaha zilikuwa zinatumiwa mapanga, mishale, marungu, ndio silaha ambazo zilikuwa mashoka, ndio silaha za zamani hizo. Lakini sasa hivi tumejiona tupo kwenye utandawazi, tuko dunia nyingine, wakati mwingine. Sasa hivi silaha zinatumiwa za teknolojia, silaha za moto tunaziita. Sasa hivi watu wanamiliki masilaha kama mabomu hayo ya manyuklia, mahypersonic, manini. Kwa hiyo watakapoanza kushambuliana pale, patakuwa pana ghasia kubwa sana katika anga, anga itachafuka hii, moshi utakuwa mzito angani, watu watateketea, watu watapitia katika ghasia. Na sasa hivi kuna hatari kubwa sana vita vya tatu vya dunia kuweza kuzuka baina ya, inaweza ikazukia pale pale baina ya hapa hapa nani hapa katikati. Maana tunaambiwa miongoni mwa dalili kubwa za kiyama ni moto kuwaka Yemen. Moto kuwaka Yemen ni miongoni mwa dalili kubwa za kiyama. Hii dalili pia ipo katika imbakisha 1% tu kuweza kutimia. Leo pale Yemen kuna watu wanaitwa Wahuti wale. Wale ndio ambao wanapigana kuwazuia wale wa Israeli wasiendelee kuwazibia wale wa Palestina. Wale Houthi wanapata msaada kutoka Iran. Kinachofanyika sasa hizi, Iran anajikwepesha kwenye kuonyesha wazi kwamba anawadhamini wale, anajiweka pembeni. Kwa hiyo hata wale Marekani na NATO wanapata uoga kuwashambulia wale Houthi, kwa sababu wakashambulia wenyewe wanahisi kwamba wanadhaminiwa. Kwa hiyo wakiwashambulia huenda yakazidi zaidi, yani mashambulizi kutoka kwa Iran. Kwa nao pia wanaweka uoga uoga, kwa sababu Iran ni miongoni mwa nchi ambazo zina nguvu sasa hizi kijeshi, zina silaha nzuri, zina nguvu kijeshi. Kwa hiyo pia wanaogopa ogopa. Lakini karibuni tu hapa wataanza kuwapiga na hao wenyewe Irani wenyewe, kitu ambacho kitapelekea sasa kule kutoka Israeli hapa makombola yawe makubwa. Sasa hizi wameshaomba sana nchi mbalimbali pale wapate, wameongea na Saudia, wameongea sio na nchi gani hapa ya Kiislamu hapa ambao wanaicontrol. Maana pale sasa hizi Irani anadhaminiwa na Urusi na ana urafiki na Urusi na China na hawa Korea Kaskazini huko. Lakini wale Saudi Arabia, yani tuseme Irani si ndio Shia, Sunni wanadhaminiwa na Marekani na NATO kwa ujumla, au na Magharibi kwa ujumla. Wakaongea na hawa Sunni, nchi za Kisuni, kwamba tunaombeni mtusaidie tukae katika nchi yenu, tuweke silaha zetu ili tuweze kuwashambulia hawa Houthi hawa, tuwashambulie hawa. Lakini wakawa nao wanaogopa kwa sababu wanaweza wakajenga picha mbaya kwa Waislamu kwamba hapa tumewawekea hawa Marekani hapa, tutaharibu taswira yetu kubwa kwenye jamii ambayo inatuamini. Kwa hiyo wakaongea, kuna nchi moja yuko pale, sio nafikiri ni kati ya Jordan pale pale maeneo ya Mashariki ya Kati Pale wamekubaliwa. Kwa hiyo wanachokifanya wao saizi pale ni kuhifadhi nguvu yao pale. Wakitoka pale wanaanza kumshambulia sasa huyu hawa Houthi, Lebanoni, wote hawa, na hata Iran akiingia kati naye. Hata kitendo cha kuwa wanapelekeana makombola, kwa sababu silaha zitakuwa ni silaha za mabomu. Kitendo cha kuwa kinapelekeana makombola, makombola yanahusiana pale kati ya Yemen na wapi Lebanoni wapi, ndio tukio ambalo litapelekea milipuko, ndio moto kuwaka, ndio inatokea hapo. Mtume anasema itawachukua watu kuwatoa kuwapeleka kwenye mkusanyiko. Wakimbizi watakuwa ni wengi, kwa sababu watu watakuwa hawapakaliki nyumbani, watu wanataka wakimbie. Watu wa Lebanon watakimbia, watakutana na wale watu wa Yemen watakimbia, wataenda sehemu wakakutane, wahifadhiwe sasa kwenye mkusanyiko, kama ni mkusanyiko unaitwa sasa, wahifadhiwe pale kama vile wakimbizi. Kwa ndugu zangu, tupo katika kipindi cha mwisho kabisa, kipindi cha hatari. Hawa Yajuju wa Majuju wameshashika maeneo mengi. Sasa hizi Dajjal ndo anawatumia kama askari wake. Na sio hivyo tu, sasa hivi pia wanapata wafuasi wengi duniani, kwa sababu wewe ukikubaliana na ajenda zao tayari wewe ni mfuasi wao. Moja katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi al-Qudsi, Imam Bukhari ameipokea hii. Mtume anasema siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwambia baba yetu Adam alayhi salam, chukua kundi katika watu waingize motoni na mchukue mmoja katika hilo kundi muingize peponi. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, hivi katika hao watu 1000 nani baba yetu Adam akauliza akasema, nichukue wangapi katika hao wa motoni na huyo na huyo, yani nichukue watu wangapi katika hao hilo kundi, nichukue wangapi niwaingize peponi, nichukue wangapi niwaingize motoni? Pakasemwa chukua katika hao 999 tia motoni, huyo mmoja ndio muingize peponi. Masahaba akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, hivi ya Rasulullah, katika hilo kundi la watu 1000 mtu mmoja ndio aingie peponi, sisi hapa tutasalimika? Mtume akasema, akatabasamu akasema, msijali, hao 999 ni katika Yajuj wa Majuj, huyo mmoja ndio nyinyi watu wangu ambao mlikuwa mkinifuata mimi, mlikuwa mkinisikiliza mimi, ndio huyo mmoja nyinyi hapa. Haina maana kwamba Yajuj wa Majuj ni wengi, hapana. Wale ambao wanakubaliana na ajenda zao nao wanaingia katika wanachama, na wenyewe pia ni katika humo humo. Ndio maana kuna aya inaripoti siku ya Kiyama watu wakishatiwa motoni watakuwa wanalaumiana, nyinyi ndio mlitupoteza. Sisi tukawapoteza, nyinyi wenyewe mlikubali kutufuata. Yaani mpana milozozano. Allah anasema tutawatia nyinyi na hao waliokuwa wakiwafuata motoni wote mwende mkateketee. Kwa hiyo pia tunapata funzo ndugu zangu, sio watu kufuatafuata vitu bila kujiuliza hichi kitu kimeletwa na nani na huyu mtu ana kusudio gani. Sio tunafuatafuata vitu tu tunaviungaunga. Hawa Yajuju wa Majuju leo hii wametengeneza burudani. Karne ya 18 pale mchezo wa mpira wa miguu kabla ya karne ya 18 ulikuwa unatumiwa na jeshi la Ugiriki kutumia kama mazoezi yani. Sisi Waislamu tulikuwa tunalenga shabaha kwa kutumia mikuki, tunalenga shabaha mazoezi ya jeshi. Sasa wao wenyewe wakawa wanatumia mipira kupiga piga miguuni humu, ilikuwa sio mpira wa kisasa kama tunavyoshuhudia leo, kuna mpira na upepo ndani nini. Ila wenyewe walikuwa na design kao fulani hivi ambako ni kama vile mpira. Walikuwa wanatumia katika kufanya nini? Mazoezi. Karne ya 18 ndio pakakaliwa kikao pale Uingereza na vilabu pale 11 vikajadiliana namna gani ya kuutoa ule mchezo uingize katika mfumo wa kisasa ili uwe sasa unaleta fursa, yani wenyewe wautumie katika maslahi yao, uwe ni mchezo ambao utakuwa una manufaa makubwa kwa watu na kwa wanaocheza na wanaoshabikia pia. Ndio pakatengeneza huu mchezo ambao leo hii unaitwa football, mchezo ambao ni wa kisasa zaidi, ambao ndio mchezo pekee ambao unalipa hatari. Mchezaji mmoja kule Uingereza anachukua pauni 500,000 kwa wiki tu, kashatengeneza bilioni 0.5 ndani ya wiki. Ndani ya mwezi ana bilioni 4 mpaka 5 kwa za Kitanzania. Sasa hivi hawa Yajuju wa Majuj huu mchezo wanautumia kutangaza uchafu wao duniani. Sasa hivi kuna harakati ya LGBTQ, harakati ya ushoga. Sio hivyo tu, leo kuna mambo kama vile kuna kamari zile. Kwa kuwa mchezo ndio mchezo ambao wamefanyia kuufanya kuwa ni mchezo ambao ni expensive na ndio mchezo ambao unapendwa na watu wengi duniani kwa sasa. Hakuna wa kumwambia, hakuna wa kumsemeza. Hiyo walihitaji kuwa na PhD tena kuelewa kwamba ni mchezo ambao unapendwa na watu duniani. Halihitaji kuwa na PhD.
Sasa hivi wameingiza kutangaza huo ushoga wao kupitia huo mchezo. Sio hivyo tu, makampuni ya kamari pia yanatangaza michezo yao kupitia huo mchezo, kwa sababu ndio mchezo ambao unapendwa na unaangaliwa na watu wengi. Tena Waislamu tuko hapa, tuko mashabiki kweli kweli, kindaki ndaki kabisa. Muislamu mwingine umwambii kitu sana huo mchezo, humsemezi kitu kabisa kuhusiana na huo mchezo. Yaani yeye yuko tayari, yeye ongea yote yote, yeye huo mchezo umwambii kitu. Zamani ulikuwa umeanza vizuri kabisa, ulikuwa hauna shida, watu walikuwa wanacheza vizuri, na miaka ya 70 na ngapi huko, sheria ambayo ilikuwa inavunjwa kipindi hicho ambayo kwenye Uislamu ilikuwa haifai ni wachezaji kuvaa vipensi. Sasa hizi kama wamewaboresha boreshera, bado wako uchi vile vile. Kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanamume uchi wake unaanzia tangu kwenye kinani chake hichi hapa chini ya hichi kitofu mpaka kwenye magoti yake hapa. Zamani walikuwa wanavaa vipensi vinaishia humu. Wale ambao mnaangalia mipira ya miaka 1980 na ngapi ile, wale kina Beckham kina nani, utakuta kavaa kibukta kimechongeka hivi kimeishia hapa. Watu wakawa wanacheza ile kuwa ni kinye ile ule mchezo wa kitamaduni wa Kiislamu ulikuwa ni haufai, kwa sababu watu wanakuwa wanacheza uchi. Lakini leo Dajjal kashafanikiwa kutuletea maisha ya kisasa, tunasema maisha ya modelism, maisha ambayo yamekuwa modified yako kisasa. Si ajabu leo kumwata Muislamu anavaa kile kibukta anacheza, hana shida. Aibu tushatoka, yani aibu kwa Mola wetu imeshatoshwa, imeshaondoshwa. Na ndio mchezo pekee ambao ule mchezo ndio umetumika sana. Yaani Dajjal kafanikiwa kuziondoa imani za watu kupitia kitu ambacho kinaitwa teknolojia. Leo Waislamu tunaona kama vile ni maendeleo fulani hivi ya kidunia. Yaani hatuchukulii kama ni fitna, ila tunachukulia kama ni maendeleo. Kupitia teknolojia Masihi Dajjal kafanikiwa kuondoa imani za watu wengi. Watu wamekuwa kama vile wanyama sasa hivi. Kitendo cha imani kuondoka, maana hata aibu na Mwenyezi Mungu inakuwa hamna tena. Kwa mtu kufanya madhambi anafanya kama kawaida. Ule mchezo kwa saizi ndio unaotangaza hayo mauchafu yote, mpaka uchawi unatangazwa mle ndani. Kuna timu hapa zikitoka mpaka ziende kwa mganga wao, aenda kaziwangie kidogo ndio ziingie uwanjani. Bila hivyo hawachezi. Zipo timu kama hizo. Sasa huu uchafu unaoendelea, Waislamu wengi hawauoni, waona kama ni kitu cha kawaida. Mashabiki wote ambao saizi wanashabikia huu mchezo wa mpira wa miguu ambao katika nyoyo zao wameupa nafasi kubwa, washaupenda, yani wanaupenda, wanaupenda, wanaupenda. Basi mimi nawaambia kwamba siku ya Kiyama wajiandae kufufuliwa pamoja na watu wa Nabii Nuhu alayhi salam, wa Nabii Luti wale ambao walikuwa wakifanyaga ile liwatu. Kwa sababu na wenyewe kitendo cha kuwa wewe umekuwa shabiki wa ule mchezo, maana yake na wewe pia unakubaliana na yanayoendelea mle ndani, hayakukeri, hayakuudhi. Yale ambayo yanaendelea mle ikiwemo kutangaza ushoga, kamari, wewe hayakuudhi. Kwako yanakufurahisha pia, unaona ni safi. Na kama ulijitia upofu, Allah atakuuliza siku ya Kiyama, anakwambia hivi, ukirejea kwenye Suratul Balad anasema hivi, hatukukupa macho mawili mawili kwamba ulikuwa huoni, huwezi kuona? Allah anasema kwenye Suratul Araf aya nambari 179, anasema hakika tumeiandaa Jahannam kwa ajili ya majini wengi na watu wengi sana, kwa sababu tumewapa hawa nyoyo za kufahamu, lakini hizo nyoyo hawazitumii kufahamu kwazo. Tumewagea macho ya kuonea, lakini hayo macho hawayatumii kuonea. Tumewagea masikio ya kusikilizia, lakini hayo masikio hawayatumii kusikilizia. Tumeandaa Jahannam kwa ajili yao hao watu ambao wamekuwa kama wanyama, bali wao wameenda mbali zaidi kuliko hata hao wanyama wenyewe, kiasi kwamba hawasikii. Hata mnyama leo akiwa umeweka mazao yako hapa, anataka kukuharibia kula, ukimfukuza mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, atakuelewa, ataondoka. Lakini sisi hapa leo kuna watu kama wanyama, ni hata kapewa aya nzima zote, yani msomee msahafu mzima ukampa, bado mtu kubadilika, hata kubadilika ni zaidi ya mnyama unakuwa. Kwa ndugu zangu, Dajjal kashafunguliwa, system zote ambazo unaziona duniani kwa sasa zipo chini yake. Ndio maana leo kuanzia utawala, uchumi, afya, elimu, kila kitu kipo chini yake. Ndio maana leo utawala ambao tunaona kuna Waislamu viongozi wengi tu, lakini hawawezi kutumia Uislamu wao kuongoza, lazima watumie mfumo wake.
Hawa Yajuj wa Majuj, Mtume alisema watakapofunguliwa watakuwa na uhasama sana na Waarabu. Kama tumeshuhudia saizi ambao wanateseka sana, kupigwa na kuonewa sana ni Waarabu pale. Unaona eh? Waarabu wengi sana wanaonewa pale. Sasa Waislamu mwingine atakubali, atakuwa anakuambia wale sio Yajuj wa Majuj. Basi tunachokipenda sisi ni kwamba sisi sio kwamba sisi kauli zetu sisi ni aya wala hadithi. Ikiwa ufafanuzi wetu unaonekana sio wa sahihi, basi wewe unaweza ukatuletea sasa, utuambie sasa kilicho sahihi ni kipi? Kwa sababu sisi ufafanuzi wetu sio kwamba ni aya wala hadithi, kwamba ukisikiliza au bwana kaongea akashapitisha. Kwa hiyo pia unaweza ukatuletea kwako, bwana huu ndio sahihi, huo sio sahihi, ili tuweze kuushika. Kwa ndugu zangu, ndio hivyo, Masihi Dajjal kashafunguliwa na fitna zake ni nyingi sana. Leo kabadilisha mpaka system ya uchumi. Jana tuliongea hapa kwamba ili iwe fedha ni lazima iwe na thamani, na aliyeipa thamani sio mwanadamu, lazima aliyeipa thamani awe ni Allah mwenyewe. Hiyo ndio inaitwa fedha. Hii fedha inatumika kubadilishia miamala, inatumika kwenye kufanya miamala mbalimbali, ima kununua vitu. Kazi kubwa ni hiyo, kununua vitu. Sasa leo Masihi Dajjal duniani katuletea mfumo wake wa uchumi. Huu mfumo ndugu zangu, kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna ni mfumo wa riba. Huu mfumo kauleta mpaka kwenye ajira zetu za leo, sio tu kwenye matumizi ya fedha, mpaka kwenye ajira. Tutaelezea mpaka kwenye ajira kivipi. Leo ndugu zangu, mfumo wetu wa uchumi wa fedha leo ni pesa tunatumia pesa nyingi za makaratasi. Nje hapo kuna pesa zile za vikoini, zile visilva. Hizi fedha aliyezitengeneza, yani aliyezipa thamani, aliyeziunda na kuzipa thamani ni mwanadamu kama mimi na wewe. Masihi Dajjal kupitia jeshi lake la Yajuj wa Majuj wametengeneza fedha wakazipa thamani, wakasema hii karatasi ya 1000 ya Marekani na karatasi ya 1000 ya Tanzania, ya Marekani hii itakuwa ina thamani kwa sababu wao ndio watawala, kwa wanajifadhilisha kwanza wao kwanza, kila kitu wao ndio wako juu ya wengine. Hata leo pakitokea mgogoro hapa Tanzania, wewe wa Tanzania huwezi kuwaamrisha wao kule, kama kuna mzozano kule watulie. Wewe utaongea atakusikiza hivi, nani kwanza anaongea kwa Tanzania wewe nani? Lakini hivi mkigombana kidogo utasikia tunawaambia uongozi wa Tanzania wahakikishe wanasuluhisha jambo hilo, wananchi waache kusumbuka. Na kesho yako utasikia wameshatii tayari. Sababu wao ndio super power nation, wapo kule juu kabisa. Kwa wakatengeneza fedha za karatasi, wakazipa uthamani wenyewe. Na nchi ya Uingereza ndio ilikuwa nchi ya kwanza kutumia fedha za karatasi mwaka 1979 huko nafikiri katika maelezo. Walikuja na fedha zao za karatasi, ndio wakawa watu wa kwanza kuweza kuwaondolea watu kutoka kwenye mfumo wa fedha za asili za madini. Hapa Kilwa palikuwa pana dola ya Kiislamu hapa. Waislamu walikuwa wanatumia fedha za madini kabisa, pure kabisa, sio ya kuchakachuaji. Mwaka 1973 pale Saudia ndio pakakaliwa sasa mkutano na wale watawala wa pale, wale wauzaji wakubwa wa mafuta pale wa OPEC. Pakakaliwa mkutano, wakakubaliana na rais wa kipindi hicho wa Marekani kwamba saizi mafuta haya yasiuzwe na hela yoyote isipokuwa dola. Ndio uchumi wa dunia ukapewa jina petrodollar economy. Kwa sasa wakawa kazi yao ni kupeleka makaratasi, wanachukua mafuta. Wanapeleka makaratasi, wanachukua mafuta. Wanakuja Afrika na huko pengineko wanachukua madhahabu, wanapeleka makaratasi. Wanachukua dhahabu, wanapeleka makaratasi mpaka leo. Wenyewe wanakuchapishia tu matajiri. Yaani wenyewe mahela haishagi. Juzi wenyewe wanapata wapi hela za kuwakopesha nyinyi? Wakileta huko wanawasaidieni, na ili kuweza kuhakikisha kama nyinyi hamtoki kwenye 18, wanawapa kama vile mikopo fadhila fulani hivi tunakopesha ili msije mkavunja ushirikiano, muendelee kuwa wanachama wao. Sasa leo fedha za karatasi ambazo tuko nazo ndugu zangu, Dajjal katuingiza katika mfumo wa riba, kwa sababu ili iweze kuwa fedha, ili iwe fedha na iwe halali kwa wewe kuitumia na Mwenyezi Mungu aridhie, lazima itokane na madini pure kabisa, kama zile dinari na dirham. Dinari ilikuwa ikitokana na shehe, ilikuwa ni nini ile, silver au ni ilikuwa ni silver au dhahabu? Dinari.
Tayari kuna dhahabu na kuna fedha,
Dinari na nani na
hiyo silver na gold.
Sasa hizi fedha zilikuwa zikitokana na madini ya dhahabu pamoja na silver. Miamala yote ilikuwa ikifanyika kupitia hizi fedha ilikuwa haimuingizi Muislamu kwenye riba kabisa.
Lakini leo ile system ya fedha imeondolewa duniani, pakaletwa system nyingine ya pesa za karatasi, ambayo hii ukiitumia kununua kitu, hata muhindi tu pale, hata karafuu tu, ukasema niuze gunia langu 10 hizi, karafuu ni bidhaa ambayo ni asili, aliyeipa thamani ni Mwenyezi Mungu mwenyewe na hakuna kuiteremsha thamani. Anapokuja mnunuzi anakuuzia wewe, anataka uniuzie hizo karafuu gunia moja nikupe labda 100,000. Yeye anakupa karatasi, wewe unampa kitu ambacho kina thamani. Na katika aina ya riba ni kwamba kutoa kitu ambacho, yani kupokea kitu ambacho hakina thamani, kutoa chenye thamani, au kutoa kitu ambacho hakina thamani, kupokea chenye yeah. Sasa wewe unatoa leo karafuu ambayo ina asili, umehudumia miezi nenda rudi, miaka sijui, anakuja mtu na makaratasi unampa. Kimuonekano wewe ambaye unatazamia muonekano, unahisi sijaonewa hapa, mbona 100,000 hii, mbona kubwa, ndio bei yenyewe hii. Sasa unapewa kile kitu unakichukua safi unatumia. Na riba iko hivi, dhambi ya riba iko hivi, anayepokea na anayekopa na anayekopesha wanaingizwa kwenye kundi moja, na hata anayeshuhudia pembeni tu hivi, wote wanawekwa pamoja. Ndio ubaya wa riba ulivyo. Allah ametahadharisha kwenye Qur'ani kwamba jitahadharisheni na hiyo riba hiyo, kwa sababu yule ambaye anakula riba, yani huyo nipo ni kama yule mtu ambaye kachezewa na shetani, na atakayekula hiyo riba bila kuacha, basi huyo ajiandae, yani unampiga vita Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo jiandae kusubiria majibu ya Mwenyezi Mungu sasa kwenye hiyo vita ambayo umempiga hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema bayana kabisa kwamba kitawajia kipindi watu ambacho hapata kuwa na mtu isipokuwa atakuwa anakula riba, na kipindi hicho ndio hicho ambacho tuko nacho sasa hizi. Ndugu zangu, pia tukiangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam kaelekeza mengi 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 sana kuhusiana na zama za mwisho. Dajjal sasa hizi ambacho anakifanya, hii system yake ya uchumi wa riba, ili ujue kwamba sasa ndio matatizo sasa. Leo unaweza kupata na milioni 1 ndani, lakini bado utulivu huna. Utulivu huna bado. Kwa sababu hiyo hela sio hela, ni karatasi shekhe. Yaani hiyo sio mali shekhe. Hiyo yani umeshika karatasi. Unaona unakosa utulivu. Una mashaka, kitanda nikinunua mwaka 2020 200,000, lakini 2024 500,000 sasa. Ili iwe fedha, manake hakuna mtu wa kuiteremsha thamani isipokuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Masahaba alikuwa anakaa na dinari zake moja au tatu, kama alikuwa ananunua gunia la tende kwa dinari 10, yani hata kama ikapita miaka 20 mbele, dinari 10 zile zile zinakununua gunia la tende. Yani mtu huna pressure, yani hushughulishwi. Sasa Masihi Dajjal ili kuweza kuwashughulisha wanadamu sasa ndo kaingiza hii system ya uchumi wa hizi fedha. Yani watu utulivu hatuna. Kupitia hilo swala kuna wengine hata ibada hawafanyi. Pressure, yani mtu atulii, ndani ana milioni 10 sio 20, lakini bado yani atulii. Mabilionea zina mashuhudia usingizi hapati usiku. Mpaka kuna akipiga mahesabu kwenda kutoa zaka tu anaona kazi kutoa zaka ni mnamchanganya, kwa sababu pesa zenyewe hazitoshi, hazieleweki. Ana mabilioni ndani lakini utulivu hamna. Kuna kuelekea saizi Masihi Dajjal katika utawala wake mpya wa New World Order atabadilisha mfumo wa pesa. Hizi pesa za makaratasi nazo muda wake umeisha saizi, hazitaki tena saizi. Saizi ana mpango kuleta mfumo wa pesa wa cashless, pesa ambayo haishikiki. Watu watakuwa wanatumia kutumia mtandao ndo wanalipia na nili, wananunua vitu. Huna haja kutumia makaratasi, atakuwa hayapo tena. Hela kushikika hivi hamna tena. Ukifika dukani unataka zako sijui kitu gani huko cha sijui tangawizi sijui nini sijui shilingi 100, utoe shilingi 100, unaambiwa hapa tupe, wanakupa namba pale za kulipia kwenye akaunti yao, direct unalipia. Hela haitoki kutoka kuja kuishika mkononi tena. Hasa kufikia katika hali kama hii ndio hali ya hatari, kwa sababu kipindi hicho sasa atakayeingia, atakayeshindwa kufuata maelekezo ya Mtume mpaka akaingia katika hiyo system kwa wakati huo, huyo hana tena la kuweza kujitetea kwa Mola wake. Yaani huyo kashaingia kwenye 18, hatoweza kusurvive tena, kwa sababu wewe utafanya kila ambacho wao wanakitaka. Wakitaka leo mji mzima wa Unguja wa Zanzibar nzima hii mtu mfanye kitu fulani ambacho sisi tunakitaka, hata kama kinakukosesha wewe na Mola wako, mtafanya. Hamna hela sasa. System yenu ameshaifunga ndani Zanzibar nzima, hamwezi kuaccess kitu mpaka mtuambie sisi ndo tuachie. Na ili muweze kufanya lazima muwatumikie wao kwanza, ndio mtapewa uhuru wa kutumia manunuzi yenu mkafanya mambo yenu mengine.
Kwa ndugu zangu, mambo haya ni hatari. Mimi nimekuja hapa jana na leo namalizia kama hivi. Nafikiri tumefaidika kuzungumza ya mambo toka jana, kwa ambao tulikuwa nao mpaka jana, toka jana mpaka leo. Masihi Dajjal ndugu zangu kashafunguliwa. Kwa wale ambao wameelewa na waelewe, kwa wale ambao wanaendelea kumsubiria aje baadaye pia waendelee kusubiria. Muda hautoshi wa kuongea sana, na Mwenyezi Mungu anajua sisi tumefanya juhudi yetu kufikisha ujumbe kwa watu. Si juu yetu sisi kwanza kuwalazimisha watu waelewe au wasikilize au wafuate kile ambacho sisi tumewafikishia. Ila la kujua ni hilo kwamba Masihi Dajjal kashafunguliwa na anaendelea kutenda kazi kwa sasa. Kipindi hichi hapa hichi hajaingia bado kwenye siku zake zile 37 zile za kuonekana zile. Ndio maana hatuwezi kumuona Masihi Dajjal ni nani, sababu bado hajaingia kwenye system yake ya kuonekana. Bado yupo kwenye system ya kuwatumikisha majeshi yake ya muandalie maandalizi ya yeye kuja. Hawezi kuja tu moja kwa moja bila kufanya maandalizi. Mtume akasema Dajjal atakapokuja bahari, maji ya baharini atamuishia kwenye magoti hapo. Sasa kuna Waislamu nafikiri hapa Masihi Dajjal atakuwa ni jitu refu kweli kweli, kiingia baharini hapo maji yanaishia hapa. Nani huyo shehe wangu anaweza kukaa baharini maji akamuishia hapa? Wapi huyo nani? Lugha nyingi ambazo Mtume katumia kumweleza Dajjal alitumia lugha ya ishara. Ishara hii ilikuwa ina maana ya kwamba kipindi cha Masihi Dajjal patakuwa pana kitu ambacho kitatumika kufanya bahari isiwe tena ndefu kwa watu wake, isiwe ndefu. Na kusema kwamba Dajjal atakuwa maji anamwishia hapa, sio lazima yeye mwenyewe ndio amwishie hapa. Hata sisi tuliokuwa wakati wake tunaweza tukaa bahari, hata wewe leo bahari inaweza kukuishia hapa. Una habari hiyo Sheikh? Bahari wewe inaweza kukuishia, yaani bahari sio ndefu kwako tena kama zamani. Juzi kati pametokea ajali ya kile kichombo fulani cha Ulaya kinaitwa Titan. Imeua mabilioni mmoja na familia yake pale. Ile habari ikawa trending sana duniani. Lakini kuna ajali ilitokea kule kwenye bahari ya Mediterranean sijui kule, iliyoua wakimbizi zaidi ya 100. Ile ajali haikutangazwa, haikuwa trending duniani. Hawa ambao walikuwa kwenye kile chombo cha Titan walitumia kile kisubmarine kuteremka baharini. Kwa watu ambao wanatumia akili zao kutafakari, ilikuwa ni ishara ya Allah kwa waja wake kwamba ile maneno ya Mtume kwamba Dajjal wakati wake bahari itakuwa inaishia magotini, ndio maana yake ndio hii sasa. Katika hichi kipindi ambacho tuko nacho sasa hizi kuna teknolojia ya kutumia vile visubmarine vile vidude vile. Leo mtu anapanda mle, panawekwa gesi ya kutosha, anaingizwa chini baharini akatalii huko, anaona kila kitu, masamaki manini anaona, na anapandishwa tena juu, anaendelea na maisha yake. Hajafa, hajazama, hajagusa maji, hajagusa chochote kile. Kapelekwa chini, karusha juu, kaangalia kila kitu, anaendelea na mambo yake mengine. Hiyo ndio maana halisi ya kwamba Masihi Dajjal maji yatamuishia magotini.
Mkono kidogo na muda bado kwa hiyo nipenda tupe fursa kidogo, pengine na sisi tunayo hapa, ili tukayatoa au tukayazungumza tukamaliza tukayazana, pengine kwa muda mfupi utaendelea.
Namalizia. Inshallah.
Ukimwambia kwa muda mdogo wengi wanaona kusema na polisi kama hapa watu nao kusema kwa sababu neno la utamu hayo tunaambia na hatutoshi.
Yaani wanataka
Kwa hiyo neno yake yanataka
kuuliza maswali. Basi nafikiri nihitimishe tu hapa kidogo
kwa hiyo kidogo, kwa hiyo tunaanza kusikiliza na usie, tutaendelea tena hata kusali, tutakuwa na leo ndio tushatoa nasi.
ili tuendelee inshallah. Maana hiyo muda wakati wa swala sasa hizi tusema tumewekewa hii system na Dajjal hii ya kuangalia time hapa. Lakini wakati wa swala ya Isha, yani waga ni mrefu, na ni sunna pia kurefusha wakati wa Isha.
Sawa sawa.
Kwamba wakati wa Isha hata masahaba walikuwa wanakirefusha refusha kidogo, kinafika kidogo usiku fulani hivi kidogo ndo anaswali. Lakini sisi sasa hizi kidogo tumewekewa nanili hapo kidogo, Dajjal katupangia muda kabisa maalum, huu muda huu ndo muabudu Mola wenu huu muda.
Tushatoa.
Hata saa 7 leo mtu akiswali akifika saa 6 saa 7 mchana, yani akiona imezidi na nusu hajisikii raha tena kufanya ibada yani. Kama nimezidisha, yani tushapangiwa ka time fulani, ni mazoea tushakiwa. Sasa basi tuhitimishe kwamba hatutakuwa na mengine tena ya ziada sana, lakini kikubwa ni kwamba hii elimu ni pana, na siamini kwamba, sifikiri kwamba mimi nilivyoongea siku mbili hizi wote wameelewa, kwa sababu hii elimu sio kila mtu anaweza mapokezi ya kila mtu yapo tofauti tofauti. Mimi nilipokuwa kule mwalimu wangu akaniambia kuna vitabu hapa kama 10 hapa, hebu vichukue vinavyoelezea mambo yote ambayo nimeongea hapa jana mpaka leo, kufunguliwa kwa Dajjal na Yajuj wa Majuj na Kisu kile ambacho kinaendelea pale Gaza kwa sasa na nini, aliviandika vyote kipindi cha nyuma. Akaniambia vitabu vichukue kwa mtu ambaye atakawa anavihitaji utamuuzia hivi hapa. Kwa hivyo inshallah baada ya kumaliza swala na mazungumzo yetu hapa na pale, kwa ambaye atakuwa na vihitaji ili aweze kwenda kujisomea yeye mwenyewe, maana kuna ushahidi wa aya na hadithi, ndio hapo utapata kila kitu ambacho unakitaka wewe. Sio unataka hadithi, unataka aya kwenye maelezo gani? Mimi nilikuwa naongea hapa namba za hadithi, marejeo nini, unapata kwenye kile kitabu, kwa sababu mle kumebainishwa vitu vingi sana. Kwa hiyo inshallah baada ya kumaliza atakayevihitaji ataniona hapa. Na sasa tumalizie tu kwamba kwenye swala nimeshaona maswala hapa, maswali machache tusikilize, tujibiane inshallah. Naam, karibu ndugu yangu.
Kuna maelezo ya maswali ushatuzindua na kweli.
Mashaallah.
Kwanza ni kwa ile ishara iliyozungumza kwa mpaka hata viongozi wa nchi zetu wanaweka ishara hii. Ile ishara wanafanya kwa kusikia kwa wanaona kwenye mtandao au vipi? Anazungumza pia kama kiongozi wetu ana sheria jinai. Miongozi mmoja medani kwa mama wanasamia kufanya kazi yake. Kwa enzi hizo tangu mambo ulimwengu hakuna kiongozi wa mwanamke. Kwa hiyo kwa mwanamke sisi tunafika kweli kweli. Tulipo tunaongozwa. Kiongozi hawe mwanamke hasa kama zamana kama hii. Kwa hiyo kama ishafika hatua kama hiyo ushakuwa mtihani.
Mtihani tayari.
Sasa ile ishara hatuwezi kujua jinsi kusema mtandao maalum wa sharifu wale au unafanya bila kutambua, kwa sababu mtihani. Nazungumza kwenye wanawake sasa.
Inshallah.
Hapo mwanzo tulikuwa tunaambiwa kuna mtu atakuja roho Dajjali, ilikuwa anapospea jicho moja sijui vipi, nilikuwa namuona labda atakabiliana naye hivi, lakini kwa tangu nilizungumzia jana mpaka leo nilikuwa nazungumza kwa mtazamo wangu mimi nilipofahamu kama Ibilisi akaingia kwenye vijana wako ndio asilimia kubwa, na tunaona kwamba sasa kwa ishara ya zetu. Alafu nyingine hawa wanawake wameshafika wakati sasa hivi na visiki na asili kwa haki za wanawake na watoto, naelezwa wanawake na watoto wao kamikia sasa hivi wagumu kweli,
Wewe saizi mgusi mwanamke saizi.
na sasa hivi wamefanikiwa kweli kweli, kwa sababu zamani huwezi kukidhi shida kwa mwanamke kirahisi, yaani kwa enzi hizo mpaka ukabidhiwe hivi kifupi wewe, lakini sasa hivi hakufai.
Mambo yamekuwa
Watoto wadogo wanazijua hizo sehemu wanazitokea mtihani. Kwa hiyo kuingizwa kwa mwanamke kweli ndio naamini kwamba tangu jana kwa kufahamisha mpaka leo naamini kwa ndio yeye ndio kweli kweli, maana ilikuwa mwanzo najiuliza huyu kiumbe yuko vipi, na nilikuwa naomba sana sikukute pengine kutoka nilivyoambiwa inshallah akakuta ndugu yangu, lakini ndio ashakukuta mzima.
mtihani sana. Mashaallah. Kai. Yani mambo yashatokea tayari, mtihani mkubwa.
Huo ni mtihani, lakini nazungumza kwa jamani, tuzindukeni kama tumefika jana, tuko makini, kiumbe yuko sasa hivi ndio naambiwa tena yote unataka unachukua yeye yule mtihani huo atamirika mtihani. Hilo la kwanza zungumza kwa ule nyingine mtego huu tunatokea tukatoka pale na wenyewe tena kwa kwenda kwenye watu kwa namba moja kwenda kufanya na hii mtego mmoja shehe kwa vipi kwa pesa. Sasa hivi pesa ndio kama unavyosema pesa imeingizwa nini dirhama karatasi imeingizwa tunafanya nini kamari sio au ni riba.
Riba.
Haya, mtego huu tusitumie sisi.
Yeah.
Tutatoka vipi mtego huu na tukatoka kama ulikopewa hapo uliposoma wewe, kwa sababu ndipo naozungumza siku za mbele itafika hatua na siku za mbele mpaka sasa hivi ishaanza.
Da.
Sasa hivi kwa sababu wote kwa wewe unalipia kwa nini maalum. Je, mtego huu kwa sisi ambao wanyonge wale walimwengu wasiwezi daraja la nne hana wakapopinya tutavuka vipi sisi msamaha kwa Mola wetu? Na mambo kuna mambo unafanya ambayo kwa kukusudia Mola yani unafanya mambo bila kujua, na unaomba msamaha Mungu akusamehe.
Na mambo yamelazimishwa.
Lakini kwa kama hivi sie bila ya hela tutaishi pale zamani kwa rasilimali nyingi, unaweza ukalima mihogo wapi mwaka mzima anakula chakula unacho mwenyewe. Kwani unaposema unataka kuimba simu kwa wapi sisi unapia deni yako kio cha wiki nzima unayo. Kwa hiyo kwa hata matumizi ya pesa ilikuwa na madogo mno, unaweza kujigonga, lakini sasa pesa kila kitu utakuta wapi sisi na grupu kama hilo kusema kweli unamshakwaki na kama ushatia chini na ushatia kweli kweli tutatoboa sie.
Changamoto kubwa sana saizi kwenye maswali yako. Umeuliza maswali mawili kwamba kiongozi anakuwa anafanya hivi, yeye mwenyewe anakuwa anajua au ndo kaelekezwa au ndo system yenyewe ndio imemwambia afanye hivyo. Umeuliza hivyo mara kwanza.
Lakini pia tushauzwa ndio hivyo.
Sasa yeye anafanya vile, nyingine yote hajui sasa. Yeye kaambiwa, yani ameona tu kiongozi wake kwani kafanya au kaelekezwa afanye, hata mwenyewe hata haelewi. Sababu yeye anataka hela.
Kwa hiyo kuna mkwanja upo pale kidogo, hata mimi ashaelewi somo. Kwa hiyo anafanya hivi anafanya. Hata wewe mwenyewe kabla hapo ungeambiwa kuna 500,000 fanya hivi ungekaa ngapi?
Niuliza kwanza kwa sababu mimi yani
Wewe unafanya sababu yani kuna watu wengi tumekuwa vile wanyama. Kwa mtu yani leo watu wengi mpaka mtu yuko radhi auwe ili asiye kuna hela pale milioni 10 ngapi? Hata milioni 1 tu. Yuko tayari akatoe roho ya mtu.
nenda kwa pale kwa kigusa sana kwanza ngine alikuwa baadaye nisema rudi kwa
Lazima usikubali mtu yani mtu sio mwepesi sana kupelekwa kama vile mnyama. Kwa hiyo swala zima la kwamba nini kifanyike kuepuka na hiyo swala, hata Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoelezea hakuonyesha moja kwa moja kuhukumu kwamba watakaokuwa kikua katika huo wakati wa kula riba tu watakuwa hivi. Yaani tayari kwamba kuna amenyamazia kitu hapa. Yaani hapo bila shaka kipindi ambacho tuko nacho ndugu zangu ni kipindi sana cha kufanya sana istighfar kwa Mwenyezi Mungu, kuomba sana Mwenyezi Mungu atusamehe na aturahamu kwa kweli kwenye kipindi kama hichi. Ndio Mtume akasema kuna kipindi dunia hii ni jela kwa muumini mwenye imani na ni pepo kwa kafiri au mpagani kwa ujumla wake. Kwa sababu yani kama wewe ni muumini, na ndio maana kuna tabu, unaona kabisa yani dunia, yani ladha ile ya dunia imetoka, imeisha. Hakuna jibu la moja kwa moja kwenye hilo kwamba tukitumia itakuwaje, lakini mimi jibu langu ni kwamba hichi kipindi inabidi tufanye sana istighfar. Mwenyezi Mungu tumuombe tu atusamehe kweli kweli kutokana na matumizi ya kutumia hizi uchumi wa fedha. Sio tu fedha, hata ajira hizi leo unaajiriwa siku 30 kazini, mwezi ukiisha ndio unapewa mshahara. Kipimo cha riba kinapatikana kwenye wakati na thamani. Hizi sehemu mbili ukizitafiti katika kila sehemu, riba inatafutwa katika hizi sehemu mbili, thamani na wakati. Sasa leo mtu anamwajiri mfanyakazi siku 30 ndo ampe mshahara. Yule ambaye anamwajiri siku 30 anatumia wakati kama ndio mtaji kumtumikisha yule mfanyakazi, ili hali ule wakati sio mali yake. Wakati ni mali ya Allah, lakini yeye anautumia kama mtaji kumtumikisha mtu. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam kaeleza akasema, walipeni wafanyakazi wenu pesa zao au riziki zao kabla jasho halija. Ndio taratibu. Lakini utaratibu wa kufanya kazi siku 30 ndio ulipwe huu haupo Kiislamu wala Kiqur'ani na Sunna, haupo. Kwa ni riba pia ipo huko. Riba iko zaidi ya aina 70 shekhe, ni pana. Sisi tumeongelea hapa tatu tu shekhe, kuna zingine huko ukianza kuzungumza hapa hata msikitini ukae hapa. Nyingi sana. Kwa Mtume maelekezo yake mwisho kabisa ni mjibu nini kifanyike. Mwisho kabisa Abu Huraira alikuwa amekaa na Mtume sallam, Hudhaifa radhiallahu anhu alikuwa amekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye Hudhaifa anasema mimi nilikuwa nikipendelea kumuuliza Mtume sallam maswali ambayo yani yanatisha, yanashtusha. Ijapokuwa maswahaba wengine walikuwa wakikaa na Mtume anamuuliza maswali mazuri ya peponi, janna. Ni kata kama ngoja ni wewe shangu. Kaa pale unauliza, peponi bwana tutapata wanawake gani? Ndio maswali yao, wakiongea wanacheka, wanafurahi, wanaendelea na mambo mengine. Lakini yeye anasema mimi nilikuwa namuuliza maswali magumu magumu. Akamuuliza Mtume kwamba mambo yote, mambo ya dola sijui itakuja itaondoka. Mtume akajibu naam, itakuwa hivi itakuwa hivi. Mwishoni akamwambia kipindi ambacho duniani patakuwa hakuna dola ya Kiislamu wala jamaa ya Kiislamu hakuna, ya kisheria ile yenyewe hakuna, nifanye nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia toka, jitenge, jitenge, nenda sehemu ambayo utaweza kupata mzizi. Na katika hadithi nyingine akasema muda mchache kabla ya kiyama, mali ya thamani kabisa kwa Muislamu itakuwa ni kondoo wake, mnyama au mbuzi wake. Haya maneno yanatufahamisha kuwa sehemu ambayo unaweza ukapata mzizi maana ni shambani. Kwa bila shaka ni kujitenga, sio kukabiliana na mfumo tena. Hakuna anaweza kukabiliana nao ila Masihi bin Maryam mwenyewe na Imamu al-Mahdi wakitokea hao wanaweza kusambaratisha, ila sisi hakuna anayeweza. Kwa hiyo sisi tuliopo huku tujitenge. Ndio maana tumepewa sura Kafi ile, tukaambiwa atakayesoma aya 10 za mwanzo katika sura Kafi atakingwa na Dajjal. Haikuwa na maana ukisoma tu hivi umekaa nyumbani umekula AC utakingwa shehe. Hiyo haikuwa na maana hiyo. Maana yake mle ndani katika zile aya 10 kuna kisa cha vijana wa pangoni mle. Kwa mtu ambaye atakuwa alikuwa akisoma kwa imani atataka kujua habari zao wale vijana. Kwa hata ishia aya ya 10 tu ataendelea mpaka aelewe kile kisa cha vijana ilikuwaje kwaje. Wale vijana waliishi katika miji ya kipagani, utawala wa kipagani, system za kipagani. Kwa wakawa wanapata utata kwenye kutekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu, kama wanaona wanamshirikisha muda wote. Mwisho wa siku wakakaidi maagizo ya viongozi wao, na walikuwa na nafasi kubwa kwenye serikali.
Wana majengo, mawaziri, waziri mkuu, shehe, si waziri wa ulinzi, si wa nini, ila baadaye wakaona haya yote haya ni duniani, tunapita tu hapa, tutoke. Kwa hiyo wakaamua kujivua, wakaenda wakajitenga, wakakimbia kwenye ile miji. Sasa kile kitendo cha wao kukimbia ndio Mtume katuelekeza na sisi kwamba hichi kipindi tujitenge, tukimbie, tutoke maeneo ya mijini kule kwenye fitna kubwa kubwa nyingi nyingi, tuje mashambani ambako tunaweza tukalima na kufuga, tusipate nini, uhaba wa chakula. Sababu mwanadamu hangaika yake yote hii ni kupata chakula, yote hii apate chakula, apate kuishi vizuri. Lakini ukipata chakula ukajizuia shehe, basi huna tena cha kuumiza akili, huna tena cha kuumiza akili. Lakini kama wewe unaendelea kubakia mjini, unasubiria siku je unusuria ukiwa hapa mjini, una nyumba yako, unahisi labda nyumba yangu ile ya mjini, unajua ile nyumba nzuri niligharamia, na mke wangu pale mzuri, mtoto softi na watoto si nini, biashara yangu ile ya mabilioni. Allah anasema hivi, usijali ikiwa mali zenu, watoto wenu, wake zenu na biashara zenu mnazohofia kuharibika ni bora zaidi, mnazipenda sana kuliko Mwenyezi Mungu, basi subirieni adhabu yangu mimi itakapokuja, amri yangu itakapokuja. Na pakitamkwa amri, maana yake hiyo ni adhabu. Walishatamkiwa watu wa Nabii Luti kwamba subirieni amri ya Mwenyezi Mungu itakapokuja, na mwisho wa siku kiliwakuta adhabu. Wa Nabii Shaibu, kina Nabii nani, wote ilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo inshallah ndugu yangu hapa tumemaliza swala lako, tumalizie na shehe hapo. Kwa semaje shehe wangu, tumalizie tufanye adhana.
Kutokana na muda hatuwezi tukaongea mengi, kwa sababu kwanza ustazi, mada ulioizungumza ni mada kubwa sana. Kwa hiyo mimi ningekuomba utenge siku nyingine kwanza, then isiwe hii magharibi mpaka isha, kwa sababu katika swala ambazo zipo karibu ni magharibi mpaka isha. Ingawa nasema kwamba isha tunaweza tukaswali hata saa 5 za usiku, lakini vile vile watu wanataka wakapumzika. Bora iwe nyakati za mchana, aidha iwe baada ya salati al-asr au iwe siku ya Ijumaa baada ya swala ya Ijumaa. Atakayeamua kubakia tutapata muda.
Basi inshallah tuishie hapa. Kwa yule ambaye atakuwa anahitaji vitabu, inshallah elimu inaendelea kwenye vitabu, anaweza akaendelea kusoma inshallah. Kwa hiyo tuishie hapa ndugu zangu. Sema tu asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.